Kwanza ni kutembelea taasisi hii baada ya kuwa tumefanya maombi yetu kwa taasisi na wenyewe wametukubalia ili tuje tuone taasisi inafanya nini hasa katika maendeleo ya viwanda, katika utafiti wa teknolojia za viwanda. Lakini la pili, kuweza kujionea wenyewe kazi kubwa na nzuri inayofanywa na taasisi hii katika uvumbuzi wa dawa mbalimbali za asilia. Taasisi hii inafanya ulezi wa taasisi nyingine. Kwa mfano tuna taasisi ya Phytopharm ambayo inafanya kazi ya utafiti wa tiba asili. Kwa hiyo kwanza nimshukuru sana Profesa Mkumbukwa, nadhani niko sawa, Mkumbukwa Mtambo, ambaye ni mkuu wa taasisi hii ya TIRDO kwa kukubalia. Lakini vile vile nimshukuru sana Profesa Hamisi Malebo ambao mmetupokea leo siku ya Jumamosi pamoja na timu zenu ili tuweze kuja kuona mnafanya nini. Sasa niseme tu kwanza niwashukuru kwa mchango mkubwa mnaofanya katika maendeleo ya viwanda katika nchi yetu. Nafahamu mmeshiriki na kwa mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wetu sasa ni mkoa wa kibiashara. Tunataka kuhakikisha sasa tuweke mazingira bora zaidi ya biashara, ikiwa pamoja na mazingira ya uwekezaji ambapo itatusaidia kuongeza viwanda. Ukiongeza viwanda, kwanza unahakikisha wananchi wanapata huduma bora, lakini pili, tunapokuwa na viwanda vingi tunahakikisha kwamba tunatoa ajira za kutosha kwa wananchi wetu, lakini tatu, serikali inapata mapato. Lakini kubwa zaidi katika eneo hili ni jukumu lenu la kisheria mlilopewa kufanya tathmini ya aina ya teknolojia zinazoingia nchini kwetu. Kwa hiyo mnatuhakikishia tunapata teknolojia zilizo bora kabisa, teknolojia za kisasa ambazo hazihatarishi maisha ya wananchi wetu pamoja na mazingira yetu. Kwa hiyo niwapongezeni sana sana. Basi niwashukuru tena kwa kazi nzuri sana mnayofanya. Msichoke, endeleeni kufanya utafiti, endeleeni kutengeneza hizi tiba. Mmesema sasa mko katika utaratibu wa kutengeneza katika mfano wa vidonge. Endeleeni, serikali yenu itawapa support yote ambayo mnahitaji. Na nimefarijika kwamba mna dawa za asili karibu 27. Ni kazi nzuri, msirudi nyuma.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.